Nilikuwa nasikiliza gharama. Gharama mmesema ni bilioni 9.7. Consultant ni milioni 300. Kwa hiyo gharama ya ujenzi wa nyumba hii mpaka itakapokamilika ni bilioni 10. Sina uhakika sana hili jengo kama lingekuwa la serikali, kama lingejengwa kwa bilioni 10. Sina uhakika. Sina uhakika. Lakini na ninyi mtakuwa mashahidi, ndugu zangu wananchi wa Dodoma, mtakwenda mnaangalia majengo mengi ya serikali, kwa vyovyote itakuwa hela nyingi zaidi kuliko bilioni 10. Wote tuko hapa, tutaendelea kuiangalia kwa sababu yako majengo yanaendelea kujengwa. Sina uhakika kama hili lingekuwa la serikali, kama lingejengwa kwa bilioni 10. Pangewekwa mambo mengi mengi. Sasa ndio maana nasema nawapongeza bodi ya makandarasi. Kumbe mnapojenga mambo yenu bei inakuwa nzuri, mkienda kwa mambo ya serikali bei inakuwa tofauti. Kwa hiyo sasa tumepata baseline kwamba makandarasi wanaweza wakafanya kitu kizuri kwa gharama nzuri na kikaonekana. Sasa niwaombe makandarasi wote, kwa vile mmeweza kujenga kitu hiki kwa bei nzuri na uhakika kitakuwa kizuri finishing yake, basi mtumie hiyo hiyo nafasi hata mnapoomba miradi ya serikali, iwe ya nyumba, iwe ya barabara, iwe ya maji na kadhalika, bei ilingane lingane, iendane endane na vitu vyenu mnapovijenga, kwa sababu saa nyingine tunapata shida kwa makandarasi kushinda tenda, bei zinakuwa juu mno kuliko hata engineers estimate, na zinapokuwa juu makandarasi wazalendo mnakosa nafasi ya kupewa kazi, zinabaki kazi zile kuchukuliwa na wageni. Wakati bodi hii inaanzishwa, makandarasi 97% walikuwa wanachukua kazi ya 3% au 4%. Zilizobaki ambao ni makandarasi walikuwa wachache zaidi wa kigeni, ndio walikuwa wanachukua asilimia yote ya kazi za hapa. Swala hili mmelibadilisha, 60% bado zinachukuliwa na makandarasi wa kigeni ambao ni wachache. Sasa niwaombe bodi ya makandarasi mjiulize tatizo liko wapi. Hii ndiyo iwe changamoto, na inawezekana jibu leo limepatikana kwamba bei mnapo apply inakuwa juu kuliko engineers estimate. Kwa hiyo inawafanya ninyi mnakosa nafasi.